Hii ni Habari Kwanza.
Naam, shukrani za dhati kwa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza ambao kila siku unakaa pamoja na sisi kujipatia information, lakini pia unakapopata updates mbalimbali kupitia YouTube account yetu ya Habari Kwanza. Yes. Kama unajua subscribe YouTube account yetu ya Habari Kwanza ili upate information nyingi zaidi ya hizi, lakini pia taarifa zinazotokea sehemu mbalimbali hapa hapa duniani, lakini pia Afrika Mashariki, lakini Afrika kiujumla unazipata kupitia Habari Kwanza. Habari Kwanza app ni application ambayo kwa sasa tumekuletea sisi kama Habari Kwanza. Unaingia tu Play Store, una download unaandika Habari Kwanza, then uta download application ya Habari Kwanza, then application hiyo itakaa kwenye simu yako, yani kiganjani mwako. Hauna shida tena kwenda YouTube kutafuta habari, habari zote tutakuletea kupitia application yetu ya Habari Kwanza. Yes. Leo tuko na taarifa kutoka kwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano Teresa H. Chilambo, ambapo taarifa hii ni kuhusu kwamba serikali kuwalinda wawekezaji walioamua kuanzisha viwanda nchini. Yes, sasa serikali ya awamu ya Tanzania ya tano imeweka mikakati mahususi kabisa ya kuimarisha na kuendeleza sekta ya viwanda ili kuongeza ajira na kuwapunguzia umaskini wananchi wake, na itaendelea kuwalinda wawekezaji wote wanaoamua kuanzisha viwanda hapa nchini na kuwapatia vivutio maalum, ikiwa ni pamoja na kuwawekea mazingira mwafaka ya uwekezaji kwenye biashara. Hayo yote yamezungumzwa na naibu waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya nne ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yaliyoanza tarehe 5 hadi tarehe 9 Disemba mwaka 2019 katika uwanja wa maonyesho wa Mwalimu JK Nyerere. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa bidhaa zisizo na viwango na bandia hazitakuwa na nafasi katika soko la Tanzania. Hivyo ni muhimu kuhakikisha bidhaa zinazoingia nchini zinakuwa na viwango vya kimataifa ili kuvipa changamoto viwanda vya ndani kuzalisha bidhaa zenye ubora. Hayo maneno ameyasema Mheshimiwa Mhandisi Manyanya. Yes, na amezidi kwamba wawekezaji kuendelea kuwekeza Tanzania kwa sababu ina maeneo mazuri ya kujenga viwanda, fursa za malighafi na kuna walaji wa kutosha, kwa sababu Watanzania takriban milioni 55, hivyo kuna soko kubwa la bidhaa zao. Yes, ameendelea kusema kuwa serikali ya Tanzania imeshatambua na kufahamu umuhimu wa mazingira wezeshi kwa mfanyabiashara na uwekezaji wa viwanda. Imechukua jukumu la kuweka miundombinu wezeshi kabisa kwa kuhakikisha kwamba umeme unapatikana. Ndio maana tunajenga mradi mkubwa wa uzalishaji wa umeme katika maporomoko ya mto Rufiji takriban megawati 2500, lakini vile vile kuna umeme ulioongezwa pale Kinyerezi na kuchangia ongezeko la takriban megawati 1600 na kufanya nchi yetu kuwa na umeme wa kutosha, hivyo kiwanda kinaweza kuanzishwa sehemu yoyote ile. Ameongeza na kusema kuwa kama ambavyo ilivyo kwenye dira ya taifa ifikapo mwaka 2025, tunatamani kuona Tanzania inafika uchumi wa kati, lakini kufika hapo ni pale taasisi za serikali zitakapokuwa na msimamo mmoja kuhakikisha kwamba tunasaidia sekta binafsi ambazo ni watekelezaji na watendaji katika uzalishaji na kuwezesha upatikanaji wa uzalishaji wenye tija na kufanya bidhaa zetu ziwe na bei zinazoweza kumfikia mlaji na hivyo kukuza uchumi wetu. Lakini pia ametoa rai kwa wadau na washiriki wanaonyesha bidhaa zao kuhakikisha kwamba kile wanachozalisha wanazingatia ubora unaostahili. Lakini pia amelitaka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia viwanda UNIDO kufadhili mradi wa kuunda kanzidata ya viwanda vinavyoanzishwa lakini pia na vinavyokuwa kwa gharama nafuu. Yes, lakini pia Dr. Steven Garbo, mwakilishi wa UNIDO nchini, amesema kwamba kuwepo kwa siku ya viwanda vya ndani ni muhimu kwani hufanya kujua changamoto ambazo watu wenye viwanda wanakutana nazo, lakini pia ni fursa kwa wadau kubadilishana mawazo kuhusu viwanda na njia za kutumia, jambo ambalo linaloakisi ukuaji na ushirikiano katika nchi za Afrika na kuongeza kuwa katika kuendeleza mwingiliano wa kibiashara katika nchi za Afrika la soko la pamoja la AfCFTA linalotarajiwa kuongeza ushindani na kusisimua sekta ya uzalishaji. Yes, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya mamlaka ya maendeleo ya biashara TanTrade Dr. Ngwanza amewashukuru washiriki wa maonyesho hayo kwa kuitikia wito wa kuja kushiriki, na amesema nchi zote zinazoendelea ni sababu zimeweza kuwa na viwanda na imeongeza uzalishaji wake wa ndani na kukidhi mahitaji yake. Kikubwa ni Watanzania wote kupenda na kutumia bidhaa za ndani. Yes, hii ndio taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano Teresa H. Chilambo ambaye ametufikia sisi, lakini pia sisi tuko tukufikishia wewe mpenzi wetu mtazamaji wa Habari Kwanza, lakini pia zidi kusubscribe YouTube account yetu ya Habari Kwanza kama hujasubscribe, lakini pia tuko kwenye Instagram tunapatikana jina la habari_kwanza TZ, huko unaweza kutufollow, lakini pia ukapata habari nyingine nyingi zaidi ya hizi. Ulikuwa unapita sana, lakini pia kama huja download application ya Habari Kwanza, fanya hivyo sasa, kwani utakuwa unapitwa na mengi kwa kuwa hata tumekurahisishia maisha. Kwa sasa unakuwa uingi kwenye YouTube tena, hapana, bali utakuwa una click kwenye application ya Habari Kwanza ambayo unakuwa umeinstall kwenye simu yako kwa kuingia kwenye Play Store, unaandika Habari Kwanza, then application itakuja na utaweza kuinstall kwenye simu yako. Ulikuwa unapita sawa kutoka hapa Habari Kwanza. See you next time.